Kwa hiyo kina mama tujinani, mtu akuta mama kavaa sister du kapendeza, mtoto sawa wasabu wanani
Huko kwenye madaladala basi. Usiseme nimekaa kwenye kiti ninunue hindi langu dirishani nitafune. Mtoto kamasi zinamchizika mitongotongo ilomjaa. Mara juzi mama ana kesi, kaamka hajamnawisha mtoto. Alafu anakwambia nishikie. Kweli wazazi hapo tunaonekana tuna roho mbaya. Mtoto magagala alomjaa puani sasa jumba la nyuki. Ndio unapotizamia dirishani unaendelea kula hindi lako. Wakina mama watia aibu. Mnapoamka hata kama mna matatizo kwenye familia zenu, hata kama mnakwenda mahakamani, hata kama mna matatizo na wazee wenu, mnaenda kwenye mabaraza ya kurekebisha tabia. Nendeni safisheni watoto wenu, nendeni kwenye kesi. Hata mtoa hukumu akuone mama una bidii. Lakini mama mtoto wa mitongotongo, uangalie sasa umeenda kihindi chako kikoni chako kodishani, jua kali nayo pozeloo. Mtoto mkono ananyoosha vidole vitano mpaka unakaza roho mpaka tazama dirishani. Kwa nini lakini hali kama kina mama mjirekebishi?
tena, ukimnyima mzazi anamtia bonge la bao mpaka ulokaa kwenye sisi tunasema he, kapigwa mtoto mtu mzima. Na hela wacha ile kwa zake. Mtu anakunyima nitambembeleza. Mtu anakunyima nitambembeleza. Si kama tuna habari. Wacha kunyime. Ndio alivyojaliwa na Mungu kununua mindi, mindi na kujaliwa na Mungu.
Maneno mikali mikali, maneno mikali mikali haisaidii. Kila mimi na hela, si wenyewe tuna hela.
Anamwambia mimi nina hela
Sisi tumetoka kwenye maandamano yetu ya kutafuta maisha huko. Na wewe umekuja na mtoto wako na mambo yako, mambo ya hasira na kumpiga mtoto konzi bila sababu, utamtia kizunguzungu bure. Shauri yako pia hainihusu hiyo.
Yaani kwa kweli mpaka mwenyewe unacheka wewe unaikula kile kitu, maana wanakufurahisha. Mtu anamtoka mbao wa shavu pa, kana kama takuumiza mie. Vyako, vyako. Mwache yale, kwani ana uchungu huyo? Unamuuliza maneno yote ya nini yako? Hata kama sio yangu, mtu mpaka analia. Malaika kakuomba unamnyima. Hey, wenzangu ndo ililindi au mmeniona malaika amekosea nini? Hey, tunapo basi dada pale gari zima vicheko.
Malaika kwa duniani, malaika kwa mbinguni.
Ile mama mpaka kashuka njiani. Sasa mtu anajiuliza swali, kitu chako, mtu anaomba unaielewa yako kumpa malaika au kumnyima.
Mtu anakutolea ghadhabu sasa balozi wenu mmoja.
Mtu anajingata ulimi kwa uoga.
Na mnakuwa tatizo nini?
Yaani mtu mpaka unamuogopa kile kitu, unajingata kidole kwa kumuogopa yeye. Baki mitaani.
Pesa zile.
Yaani tabia hizo ndio huku mitaani. Huku mitaani kuna wazazi wengine hawapiki, wanasusia watoto wao. Kisha kulomeka kijungu chako nje, anaambia nenda nenda nenda. Kisirisiri, mtu anasogea pembeni na kuangalia.
Magumu. Jamani watu achie. Kama mekaza jamani waturaibishie.
Ifu wewe utamwangalia malaika pia atakula mara ngapi? Asa wewe tena ndo unampa kitonge kimoja basi unamwangalia mzazi hayupo, unachukua kisu unaficha pembeni. Mama kaona yule mama. Rudi, rudi kwako hapo. Kwako. Kwako. Mimi na hela kupika na nini kuku. Mtoto anafokea kama mtu mzima. Vichwa kama lungu. Sio kama maneno mpaka mwenyewe anajiuliza swali mwenyewe.
Ile mineno napewa wewe.
Ndio huyu malaika maneno makali au?
No, unapopika kijungu chako unasema ndani tu. Sasa tumeamua tuzame ndani.
Na vibobwa vyenu.
Na vibwa vitu. Unamwona yule malaika kabeba bakuli mkononi. Najiuliza yule anaelekea wapi kama hajatumwa. Bora nizame ndani nipunguze uzia.
Mama mtu akikuita Zai unajibudishana kama upo mahabusu.
Kubwa unatoke mdomoni.
Leo pigi story, nakuja baadaye. Unajibu kwa sauti nimekuwa maana yani mradi tunagopa zile kasheshe. Na mgeni ndani mwenzako toka asubuhi kaingia, wewe kakae ndio mtanikuta. Unasikia mtu kati ya sura kwa dirisha. Unafika unapukuta mkono, kumbe unakula. Si useme tu ndugu yangu, unanyamaza kimya.
Acha kupika mikunde, ipe familia yako ile. Mpika michicha, ipe familia yako ile. Sio lazimisha jirani akulishie familia yako. Maisha magumu haya.
Maana kama hapa kwetu tunakaa kama jumuiya, mtu mwenye kibakuli chake analeta. Lakini wewe toka tunaanza ujirani unakuleta mboga za majani tu.
Jambo una.
Wenzetu tunaleta mishombo, wewe unaleta mboga majani.
Akisema siku ndo kabajaliwa atakapata hiyo nusra apike kinyama. Mama kulala saa 1. Unajiuliza kwani ana homa? Ukimgonga
Kumbe anakula.
kitu kinaniuma. Na sasa subiri we. We kesho utafurahi mchana we.
Yaani kama anavyokuambia, yani maisha sasa ndio alivyo dada yangu. Yaani ukishasikia pilau umejaza watu hapo kwenye kibaraza. Mama unagandisha mpaka mtu njaa inakuuma na familia yako, watoto mpaka wanalia. Mama njaa, unapiga mikofi. Kelele kwani sipakui? Sipakui. Pumbavu nini we?
Mbona kama ni mpira nitakubina.
Watu unao story. Ukichungula bado wako nje anapiga story. Waite mama njaa, mama. Unamtia mtu mkofi mpaka ile majaza, ndio hichi hichi. Basi watu waondoke, wanaondoka, wanatoka chako chako na kwa unampa maneno mikali mpaka ile jana jua ile tendo langu mimi.
Unamwambiaje?
We mkubwa mzima. Mimi mkubwa bana na kwa kiwe basi mtoto mkubwa mzima unategemea hichi.
Kwa makoma ndo viembe viusaga juisi. Mama umeua. Kijiji kizima kinahamia kwako. Jamani kwani kitu gani? Maisha magumu tunauwinga. Wote tuangaliane, maisha yenyewe hayaeleweki.
Upike samaki dada. Usijue wale paka sijui watu watalia nyau wewe paka unatafuta. Mara njaa paka kwa wanyama. Mtu anafuga nyau ajue anakula nini. Nyau uso wake unaonyesha kabisa nuru hana njaa. Sasa mama kazi yake achukua ubuyu wake anakoroga na mwagia nyau usoni.
Ubuyu.
Alinifanyia kitendo ambacho sijakipenda. Mimi namu wa samaki, nakwenda kumuuza samaki. Nifanye mpango nipate hata bichwa. Saa 8 ndo nalipata bichwa. Nimelipika bichwa langu vizuri.
Nyau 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 nyau, kona huyu dawa yake ndo na ubuyu wangu ndani na masala ya pilipili. Nikauvuruga vile nikautuliza kwenye jagi. Nyau nyau nilivyotoka pale tunajua anaenda kutawaza labda sio akaswali. Nikamtia wenyewe usoni. Tunaona mipilipili watu wanapangusa, oh, sio vizuri dhambi, nikamwambia dhambi sijamwona mtu anamwaga nyama uwanjani nyau akala. Maisha yenyewe magumu.
Na we mama anafuga nyau kama kwa ugomvi na wenzie. Akisha nyau huyo mpi chakula. Nyau kacha kilango mama umemwekea bibi yako umemfunikia anafungua kama binadamu atupa nani anakula yeye. Eh? Mtu kama hivi unavyojua si wasela. Umepata mtu wako kiasi anakupa riziki. Leo kamli samaki umtengee. Mama akipanda yeye kwenye meza anakula yeye. Ukienda kushtaki mimi mnyama namtuma.
Anakojoa anakunya.
Mnafugia nini wanyama uwezo wa kuwapa hamna.
Na sio kama uwezo kuwapa chakula sisi hatuna. Nyau unamchemshia mashikio ya mbuzi. Unampikia ngozi. Eh? Ataka chakula gani kama sio cha wanyama ngozi na mashikio? Ukimpikia mashikio hataki. Ataka nyama ilizounga nyanya ale. Maisha yenyewe unampikiaje nyama iliyoungwa nyanya? Nikasema huyu dawa yake ndo wataondoka bila kuaga.
Nyau ali kisamvu.
Nje wali safi.
Nyau mpe kisamvu hataki.
Kibaki anusa anaondoka.
Mpe bamia hataki. Ukimpa nyama anakula. Mama si umepika vitu vitamtamu anakula.
Kila siku anakaza kunipa kesi kwa mifaranga ya watu wa kuku naitoa kuku hapa wamevunjwa mguu.
Jibu kwa sauti nimekuwa maana yani mradi tunagopa zile kasheshe. Na mgeni ndani mwenzako toka asubuhi kaingia, wewe kakae tu mtanikuta. Unasikia mtu kati ya sura kwenye dirisha. Unaweza kawa unapukuta mkono, kumbe unakula. Si useme tu ndugu yangu, unanyamaza kimya.
Acha kupika mikunde ipe familia yako ile. Mpika michicha ipe familia yako ile. Sio lazimisha jirani akulishie familia yako. Maisha magumu haya.
Maana kama hapa kwetu tunakaa kama jumuiya, mtu mwenye kibakuli chake analeta. Lakini wewe toka tunaanza ujirani unakuleta mboga za majani tu.
Jambo una.
Wenzetu tunaleta mishombo, wewe unaleta mboga majani.
Akisema siku ndo kabajaliwa ataka kupata hiyo nusra apike kinyama. Mama kulala saa 1. Unajiuliza kwani ana homa? Ukimgonga
Kumbe anakula.
kitu kinaniuma. Na sasa subiri we. We kesho utafurahi mchana we.
Yaani kama anavyokuambia, yani maisha sasa ndio alivyo dada yangu. Yaani ukishasikia pilau umejaza watu hapo kwenye kibaraza. Mama unagandisha mpaka mtu njaa inakuuma na familia yako, watoto mpaka wanalia. Mama njaa, unapiga mikofi. Kelele kwani sipakui? Sipakui. Pumbavu nini we?
Bwana kama ni mpira angerudia.
Watu unao story. Ukichukula kwa hiyo kina mama tujinani, mtu akuta mama kavaa sister du kapendeza. Mtoto sawa wasabu wanani.
Huko kwenye madaladala basi. Usiseme nimekaa kwenye kiti ninunue hindi langu dirishani nitafune. Mtoto kama zinamchizika mitongo tongo ilomjaa. Mara juzi mama ana kesi, kaamka hajamnawisha mtoto. Alafu anakwambia nishikie. Kweli wazazi hapo tunaonekana tuna roho mbaya. Mtoto magagala alomjaa puani sasa jumba la nyuki. Ndio unapotizamia dirishani unaendelea kula hindi lako. Wakina mama watia aibu. Mnapoamka hata kama mna matatizo kwenye familia zenu, hata kama mnakwenda mahakamani, hata kama mna matatizo na wazee wenu, mnaenda kwenye mabaraza ya kurekebisha tabia. Nendeni safisheni watoto wenu, nendeni kwenye kesi. Hata mtoa hukumu akuone mama una bidii. Lakini mama mtoto wa mitongotongo, uangalie sasa umeenda kihindi chako kikoni chako kodishani, jua kali nayo pozeloo. Mtoto mkono ananyoosha vidole vitano mpaka unakaza roho mpaka tazama dirishani. Kwa nini lakini hali kama kina mama mjirekebishe?
Tena ukimnyima mzazi anamtia bonge la bao mpaka ulokaa hapo kwenye sisi tunasema hey, kapigwa mtoto mtu mzima. Una hela, wacha ile kwa zake. Hata ulimi kwa uoga.
Kuna gazabu sasa balozi wenu mmoja. Na tatizo nini?
Yaani mtu mpaka unamuogopa kile kitu unajingata kidole kwa kumuogopa yeye. Baki mitaani.
Pesa zile.
Yaani tabia hizo ndio huku mitaani. Huku mitaani kuna wazazi wengine hawapiki, wanasusia watoto wao. Kisha kulomeka kijungu chako nje anaambia nenda nenda nenda. Kisirisiri mtu anasogea pembeni na kuangalia.
Magumu. Jamani watu achie.
Eh?
Kama kwenye kazi jamani waturahisishie.
If wewe utamwangalia malaika vile atakula mara ngapi? Asa wewe tena ndo unampa kitonge kimoja basi unamwangalia mzazi hayupo unachukua kisu unaficha pembeni. Mama kaona yule mama. Rudi, rudi kwako hapo. Kwako. Eh, kwako. Mimi na hela kupika nani mikuku. Mtoto anafokea kama mtu mzima. Vichwa kaa lungu. Sio kama maneno mpaka mwenyewe anajizosa swali mwenyewe.
Ile mineno napewa wewe.
Ndio huyu malaika maneno makali au? Eh?
No, unapopika kijungu chako unasema ndani tu. Sasa tumeamua tuzame ndani.
Na vibobwa vyenu.
Na vibwa vitu. Unamwona yule malaika kabeba bakuli mkononi. Najiuliza yule anaelekea wapi kama hajatumwa. Bora nizame ndani nipunguze uzia.
Mama mtu akikuita Zai unajibudishana kama upo mahabusu.
Kumbe unatoke mdomoni.
Leo pigi story. Nakuja baadaye. Mtu anakujiba nitambembeleza. Mtu anakujiba nitambembeleza. Si kama tuna habari. Wacha kunyime. Ndio alivyojaliwa na Mungu kununua mindi. Mindi na kujaliwa na Mungu.
Mineno mikali mikali haisaidii. Kila mimi nina hela, si wenyewe tuna hela.
Anamwambia mimi nina hela
Sisi tumetoka kwenye maandamano yetu ya kutafuta maisha huko. Na wewe umekuja na mtoto wako na mambo yako, mambo ya hasira na kumpiga mtoto konzi bila sababu, utamtia kizunguzungu bure. Shauri yako pia hainihusu hiyo.
Yaani kwa kweli mpaka mwenyewe unacheka wewe unayekula kile kitu maana wanakufurahisha. Mtu anamtoka mbao wa shavu pa! Kana kama atakuumiza mie. Vyako, vyako. Mwache yale kwani ana uchungu huyo?
Unamuuliza maneno yote ya nini yako? Hata kama sio yangu, mtu mara mtu mpaka analia. Malaika kakuomba unamnyima. Hey, wenzangu ndo ililindi au mmeniuma, malaika amekosea nini? Hey, tunapo basi dada pale gari zima vicheko.
Malaika wa duniani, malaika wa mbinguni.
Ile mama mpaka kashuka njiani. Sasa mtu anajiuliza swali, kitu chako mtu anaomba una hiari yako kumpa malaika au kumnyima. Mtu bado wako nje anapiga story. Waite mama njoo baba. Unamtia mtu mkofi mpaka ile majaza, ndio hichi hichi. Basi watu waondoke, wanaondoka, wanatoka chako chako na kwa unampa maneno mikali mpaka ile jana jua ile tendo langu mimi.
Unamwambiaje?
We mkubwa mzima. Mimi mkubwa bana na kwa kiwe basi mtoto mkubwa mzima unategemea hichi hichi.
Kwa makoma ndo viembe viwili usagae juisi. Mama umeua. Kijiji kizima kinahamia kwako. Jamani, kwani kitu gani? Maisha magumu tunauawinga. Wote tuangaliane, maisha yenyewe hayaeleweki.
Upike samaki dada. Usijue wale paka sijui watu watalia nyau wewe paka unatafuta mara njaa paka kwa wanyama. Mtu anafuga nyau ajue anakula nini. Nyau uso wake unaonyesha kabisa nuru hana njaa. Sasa mama kaza akachukua ubuyu wake anakoroga anamwagia nyau usoni.
Ubuyu.
Alinifanyia kitendo ambacho sijakipenda. Mimi namu ya samaki, nakwenda kumuuza samaki. Nifanye mpango nipate hata bichwa. Saa 8 ndo nalipata bichwa. Nimelipika bichwa langu vizuri. Nyau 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 nyau, kaona huyu uda wake ndo. Na ubuyu wangu ndani na masala ya pilipili. Nikauvuruga vile nikautuliza kwenye jagi. Nyau.